Dakika 90 zimekamilika rasmi. Leo tumeanza hatua ya 16 bora, mchezo wa kwanza kwenye 16 bora, lakini mechi namba 39. Mechi imekamilika, ilikuwa ni kati ya Mabasi Football Club ambao walimaliza makundi wakiwa na pointi 9. Walishinda mechi zote tatu kwa ushindi wa magoli mengi zaidi. Leo walikuwa wanacheza na timu ya Zege Football Club kutokea kule Hendia katika kijiji cha Uloa, kata ya Uloa, halmashauri ya Ushetu. Mchezo ambao umekamilika kwa Mabasi kuibuka na ushindi magoli 5-0, na maana yake wametinga kwenda katika hatua ya robo finali. Nao makapteni wa timu zote mbili pamoja na makocha kupata hisia zao kiufundi, namna gani ambavyo mchezo ameutazama. Kurwa Chuma, kama kapteni wa timu ya Mabasi, mmeshinda. Nini tathmini yako kwenye dakika 90 za mchezo wa leo?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nilichokipata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza na furaha sana. Mabosi umetutuma tufanye kazi. Mwalimu alichotupa tumekishikilia. Kwanza timu tuliokuwa tunacheza nao tulikuwa tuifahamu, ila wenyewe walikuwa wanatufahamu, walikuja kutuangalia, lakini sisi tulikuwa hatuwajui. Mpira ni sehemu ya uwazi. Jana walikuwa wanaongea kwenye redio watatupiga goli nyingi, lakini mimi nimemwomba Mwenyezi Mungu. Tumekaa na wenzangu kambini, tumejadiliana, tumeongea, tumebadilishana mawazo, nimwambia twendeni tukapambane. Na kweli Mwenyezi Mungu atujalia, tumepambana dakika 90 zote sisi tumepambana. Sina maneno mengi ya kuongea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kufanya vizuri, tuendelee mashabiki wetu kuwapa nguvu na sisi waendelee kutushangilia. Mimi yangu ni hayo.
Okay, kwenye hatua ya robo finali sasa unatuma salamu gani kwa dozi hizi za 5-5 ambazo mnazipiga? Mnaenda robo finali, nini ambacho nakisema?
Kwa mimi kama kapteni wa Mabasi, kwa timu ambayo nitakutana nayo, waje wajipange, wajijua wanakuja kucheza na Mabasi. Na sisi Mabasi hatuna mechi ndogo, tuna mechi kubwa. Nadhani hata mashabiki wanaona, walimu wanakuwa na tempa, lakini walimu wanatushusha tempa na sisi tunawasikiliza, lakini anayekuja kucheza na Mabasi ajue anakuja kucheza na timu ya wilaya. Tunaomba viongozi wa SDIFA watuangalie Mabasi, wasifanye hujuma kuchukua timu ambayo haipambani. Naomba viongozi watuangalie timu ya Mabasi, tunapambana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi yangu ni hayo.
Shukrani sana Kurwa.
Asante.
Okay, Justini, mmecheza mechi na bahati mbaya mmepoteza. Kama kapteni wa timu ya Zege Football Club, mmecheza vizuri sana, tofauti kabisa na vile ambavyo pengine mtu anaweza kawa anafikiri, lakini mmepoteza magoli 5-0. Una nini cha kusema kama kapteni?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mchezo wetu salama na tumemaliza salama. Na kingine, siku zote walishasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Na hata sisi wenyewe tumevuna tulichokipanda. Siku zote tulikuja kupambana. So umepata nafasi wenzetu, umefanyia kazi. Sisi tumepata penalty, nimeshindwa kuscore goal. Yenyewe yote na yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa namna hiyo sasa, kuna nini ambacho mmejifunza kwenye mashindano kwa mara ya kwanza mnacheza hapa na mmeshiriki kwa mara ya kwanza ligi ya wilaya? Kuna nini ambacho mmekipata kwenye mashindano?
Nilichokipata ni kusoma wenzangu walikuwa wanacheza vipi, na siku zote tulichokichukua tutaenda kuifanyia kazi na tutaiga wanapocheza wenzetu ili kusudi na sisi tufike pale walipofikia wenzetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Okay, kocha Yusuf Lobapula, mmepoteza kama kocha mkuu wa timu ya Zege. Kiufundi mlizidiwa wapi na nini tathmini yako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuja kupambana, hatukuja kushiriki, lakini kumbuka kuwa kwamba lazima apatikane mnyonge ili apatikane aliye imara. Kwa hiyo hata Mabasi isingelikuwa Zege wasingetinga robo finali. Kwa hiyo lazima kila moja tunategemeana na kila moja lazima tupeane nafasi ili nani aendelee kusonga mbele. Kwa sisi leo tumekuja kupambana, tunawaheshimu Mabasi, wana mchezo mzuri, wana nidhamu pamoja na mashabiki wake. Kwa sisi tunawashukuru sana na kocha wao amewafundisha nidhamu nzuri. Kwa kweli tumekuja kucheza mpira hapa, tumeiona burudani. Kwa hiyo hatuna la ziada, sisi tumepoteza, wametupata nafasi, wameitumia. Ni hali ya mchezo, dakika 90 ndio wameamua, lakini sina lalamiko lolote. Hata waamuzi wameamua mchezo vizuri, wamekuwa marafiki wa wachezaji na timu zote. Hivyo mimi sina shaka na mchezo wa leo, nimekubali nimepoteza.
Mmejifunza nini sasa kwa mara ya kwanza kabisa mnashiriki haya mashindano? Nini ambacho mmepata kama uzoefu kwa mara ya kwanza mnacheza ligi ya wilaya?
Kwa kweli cha kwanza kabisa uzoefu na umahiri ambao tumeupata kwa leo ni Zege FC kucheza na Mabasi FC, kwa sababu Mabasi FC tangu ligi hii imeanza inasifika sana na sisi tulikuwa tunasikia huko vijijini. Kwa hiyo tumekuja hapa tunajua kabisa kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo imejipanga, imesajili wachezaji ambao wamewahi na kushiriki hata ligi kuu. Kwa hiyo sisi tumechezesha vijana wa nyumbani, hivyo tumejifunza vitu na kweli vijana wetu wameonyesha umahiri, hata awamu nyingine tena wamejua kwamba hata Ushetu ziko timu ambazo wanaume wasiokimbia majukumu, wengine wamekimbia, lakini sisi tumekuja kukamilisha majukumu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Okay, kocha tuzungumze Musa Shamba, hongera sana. Mnaendeleza rekodi ya kuwa bora. Mechi ya kwenye haya mashindano, mechi ya 4 mfululizo, ushindi wenu wa 2+, magoli mawili kwenda mbele, magoli matatu kwenda mbele. Nini siri? Na leo timu hujawahi kuiona, lakini mmecheza vizuri, mmepossess sana, mlikuwa mnapata shida kidogo kupata magoli. Nini ambacho unaweza kusema Musa Shamba?
Kitu kikubwa kwanza ni training. Na kitu kingine zege hatujawahi kuiona, kidogo ilitupa changamoto kipindi cha kwanza. Ilibidi tubadilishe mbinu zetu kulingana na opponent alivyokuja, kwa sababu tulikuwa hatujaona. Ndio maana umeona kipindi cha kwanza tumejaribu kustruggle sana kupata mabao tofauti na kipindi cha pili, japokuwa tulitengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo tulienda kwenye chumba cha kubadilishia, ikabidi tubadilishe mbinu zetu kulingana na mpinzani alivyokuja, kwa sababu tulikuwa tumjui, ilibidi tumsome kwanza, tujue ubora wake na udhaifu wake uko wapi, ili tuweze kurekebisha makosa yetu, tuweze kufanya vizuri katika kipindi cha pili.
Mechi inayofuata sasa mmeingia tu robo finali, tutarajie mchezo wa namna gani?
Hizi hatua za knockout kila mchezo huwa ni mgumu. Hatuwezi kutoa matokeo moja kwa moja kwamba tutapata matokeo gani, kwa sababu opponent wanabadilika. Unaona kuna usajili umeingia, watu wanafanya marekebisho. Kwa hiyo natumaini hata hatua inayofuata itakuwa ni ngumu zaidi kuliko hii. Lakini tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutafanya training kuangalia mistake tulizozifanya katika mchezo wa leo tuweze kuzirekebisha, na ule ubora wetu tuendelee kuimarisha ili tuweze kubadilika kila mchezo, kwa sababu hatuwezi kuja hivi hivi kila siku.
Shukrani sana.
Asante.
Nataka nizungumze na mashabiki bana, mambo vipi mzee wa kazi?
Kama kawa.
Pengine tuambie Konde Boy, mmeshinda. Hii dozi inaelekeaje kwa namna ambavyo mmeanza hivi?
Hii dozi inaelekea yani mpaka fainali. Jana nilikwambia hili ni zege ambalo halina simenti. Yaani ni kumwagilia tu maji unapeleka afu linapasuka, ndo tumepasua leo.
Mashabiki unawaambiaje sasa kuelekea kwenye hatua inayofuata?
Mashabiki nawaambia hivi, wote ambao walikuwa wanashabikia hizi timu za uchochoroni hizi wahamie Mabasi, Mabasi ndo chama lao.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, kwa dakika moja, mambo vipi mzee wa kazi?
Naitwa Omesuba Suba Dawa, jina langu rasmi naitwa Kaoza Alex Biria Nyuma.
Bana, vipi abiria nyuma?
Mimi kama mimi, hii ni timu ambayo hata abiria wa masomo niloga roto. Ile hii timu ina hela. Kilo safi, hii timu ina hela.
Mtafika fainali mzee?
Nini? Au tuwekane hela mimi na wewe. Unaweza uwekane hela?
Uhakika?
Una uwezo huo?
Uwezo ninao.
Haya, kesho ofisi ya mabasi niite pale. Tuwekane elfu ngapi? Laki laki tu. Hela mchezo unapokea leo, nikupe laki.
Bana, hao ni mashabiki. Mimi sina la ziada. Philip Chimi fundi nyuma ya kamera ni Hans Kim, kama kawa kama dawa. Tukutane kesho.